Kwa nini huwa napenda tufanye tathmini? Walau kuna kitu ambacho unaweza kuwa umekichukua binafsi ambacho umekiona ni kizuri, pengine unatamani na wengine wangeweza kukipata na kadhalika. Kwa hiyo baada ya semina walau maneno mawili matatu tunapata kutoka ile tathmini. Katibu ameanza sasa, twende baba mmoja.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, mimi binafsi kwa kweli nimeshaona semina, mafundisho mazuri na kukumbushwa neno la Mungu kwa kusoma Biblia. Kwa hiyo mimi naona hatusomi Biblia. Kwa hiyo mimi naona binafsi kwamba tujitahidi kuwa na Biblia na kuisoma. Pia na mambo ya kiuchumi pia kwa kweli lazima tujielimishe sisi wenyewe na tuelimishe watu wengine juu ya uchumi, pia na kimaadili, mambo kama hayo. Pia na ufundishaji wa dini kwenye familia zetu, mashuleni, pamoja na kwenye jumuiya zetu, pamoja na waumini wote. Pia na kukaa pamoja kuweza kujadiliana na kusaidiana juu ya Ukristo wetu. Mimi kwa kweli nimeshaona semina hii, tangu nimefanya semina nyingi, mimi hii naona kama ni ya kwanza. Sijui mnasemaje. Hii semina kwa kweli mimi naona ni nzuri sana. Kwa kweli imenitia mambo mengi zaidi sana juu ya ulevi, kwa sababu siku zote tunapingana juu ya ulevi, kwa sababu ulevi una madhara makubwa. Mimi ni mpainia, tunapambana mambo haya ambayo tunahamasishana maparokiani juu ya ulevi, kwa sababu ulevi una athari nyingi. Juu ya athari ya pombe, kwanza unadhoofisha miili yetu kiuchumi, pia tunakosa mambo ya uchumi, fedha zinapotea juu ya ulevi pamoja na maadili. Kwa hiyo hata afya yetu zinakosekana kwa sababu ya pombe. Mimi kwa kweli nimeona semina hii ni nzuri na tutaendelea kuomba kama kutawezekana kupata vitimbi tuweze kuipata na kuisoma. Msifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante sana. Hujajitambulisha jina lako na nafasi yako.
Kwa jina naitwa Boniface Elo Mkanga, mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia Kristo Mfalme Siuyu.
Jimbo Katoliki Singida. Karibu mama.
Mimi semina hii nimeona nzuri sana, hasa mwenyekiti ameniweka wazi kabisa. Yaani wewe unafaa tangia nianze kuona una furaha, unanifurahisha mpaka nikakumbuka tulikotoka. Sisi wasichana tulikuwa tuna furaha tukiwa shuleni, tunaelimishana vizuri. Mmenielimisha vya kutosha. Semina hii ni bomba ya bomba kabisa. Nilikuwa nafikiri Mkatoliki hawezi kuhubiri kama wewe. Yaani umehubiri, unihubiria mpaka ningekuwa na mabawa ningeruka. Asante sana mkurugenzi wetu kwa semina hii uliyoitupa leo. Mimi ni Tesia Andrea au Adaha jina la kinyumbani. Mimi natoka katika jumuiya ya Mtakatifu Joakim, ni mlezi. Asante sana.
Amina, asante sana. Karibu baba.
Asante, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, kwa kweli semina ni nzuri, ni nzuri sana, lakini mwisho wa yote mimi imenigusa sana kwenye mambo mbalimbali, hasa upande wa uongozi. Kweli viongozi kama sisi wengine hatutimizi wajibu wetu kama inavyotakiwa, na hususani semina hizi tungeomba mwishoni zifike mpaka kwenye vigango na kwenye vituo kule, ili viweze kukizi. Sisi tukifundishwa kama hapa wote, sio kwamba ambaye wanashika na kuweza kufikisha vizuri katika jumuiya zetu au vigango vyetu kule. Kwa hiyo tunaomba zisifike kule. Lakini hili la pombe limenigusa sana kwa sababu linavuruga sana hali ya dini yetu, hususan RC. Tunanyoshewa vidole sana na madhehebu mengine. Naambia si ndio vyanzo vya kuweza kufanya nini, kutengeneza pombe, unywaji wa pombe. Kwa hiyo mimi ningeomba tujitahidi sana sisi kama viongozi tumepata Nani silaha kama hii kwa ajili ya kwenda kurekebisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante. Mama mwingine? Mama kwanza. Maana tunapishana mama, baba, mama, baba.
Mama, jitahidi basi, Mama Verena,
Msifu Yesu Kristo. Mimi niko kwenye upande wa utoaji. Kwa kweli mafundisho tuliyoyapata, wengine kwa kweli huwa tuna hata kwenye jumuiya zetu tunapiga kelele katika utoaji. Mafundisho ya leo yanatutia moyo tusilie, jinsi alivyosema mkufunzi wetu. Yaani wakikasirika watu, wewe uzidi kusonga mbele. Kwa hiyo tutumwe sisi hapa ambaye tulikaa hapa ili tutembee sehemu yoyote ile katika vigango vyetu, katika parokia zetu, ili tufanye kazi ya kuwafundisha watu wajue majitoleo yao. Kama sisi tumepata moto ule wa majitoleo, tuupeleke na ule moto, tusikate tamaa katika majitoleo mbalimbali katika kanisa letu. Kwa jina anaitwa Verena Jingu, ni mwenyekiti wa WAWATA parokia. Tumsifu Yesu.
Milele amina. Asante sana mama. Karibu baba.
Asante mkufunzi, kwa kweli awali ya yote nikupongeze kwa mafundisho yako mazuri ndugu yangu, Mungu akubariki.
Amina.
Kwa kweli sijawahi kupata semina kama hii, yaani wewe Biblia iko kichwani.
Tuombeane.
Kwa kweli ninakupongeza sana. Basi ni kwenye tathmini ya uongozi, mimi pia nasema kwamba kuwa kuna changamoto hasa kwenye kuwaongoza watu uliowakabidhiwa. Kwa kweli viongozi wengine wanakata tamaa kweli. Hapa tuko wachache, wengine wako manyumbani kwa ajili ya zile tamaa, kwa sababu wale unaowaongoza inafika mahali unatumia hasira, alafu baadaye hautoi msamaha, unaendelea na ile hasira mpaka muda wote, baadaye unakata tamaa, hata uongozi unatupa kama ulivyokuwa unaelekeza. Kwa hiyo niwaombe viongozi wenzangu, kwa kweli uongozi ni jalala kweli. Kwa hiyo tuwe mstari wa mbele, tusiwe tunakata tamaa kwa haraka haraka. Kwa hiyo kwa ufupi, mimi kwa majina naitwa Kisofa Mbiaji, katibu wa kituo cha Kitagata. Hizi semina ningeomba hata kwa waumini pia ziwafikie. Asanteni sana.
Asante sana. Mama mwingine? Akina mama mpo?
jitahidi basi.
Twende haraka haraka maana nataka wachache tu, baadaye tumpe nafasi.
Mwenyekiti Legio,
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli tunamshukuru mkufunzi kwa semina aliyoitoa. Kwa kweli ametupa mafundisho mazuri, twende tukaelimishe jumuiya na vigango vyetu na parokia pia. Tunaomba Mungu akubariki katika yote unayoyafanya. Asante sana mkufunzi. Kwa jina naitwa Mariana Nguru, ni mwenyekiti wa Legio Maria kiparokia. Asante.
Asante. Baba mmoja, akina baba wawili wa mwisho na kina mama wawili wa mwisho. Karibu.
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kimsingi au kiujumla, nikupongeze na kukushukuru mwezeshaji wa semina yetu. Nadhani tumepata kitu, kwa sababu hasa mimi binafsi kuna kitu nimepata sana. Kuna baadhi ya semina nimehudhuria za uongozi, lakini vile vile hii semina imenijenga sana, imeniwezesha mahali kutambua tunapohamasishwa kuwakuza watu kiroho. Kwanza mimi mwenyewe, yawezekana mimi mwenyewe bado sijakuwa kiroho. Yatupasa kwanza kulishwa sisi kama tulivyopata sisi kwa siku hii ya leo kukua kiroho, baadaye kuwainua na wale watu wengine, kuwasaidia kukua kiroho. Ulitolea kuhusu Musa, Musa alitolewa kwenye kuchunga, ina maana tayari alikombolewa kule kwenye machungani, akazamishwa kwenda kuwatoa wana wa Israeli. Yaani kimsingi nimeipenda sana, ila bana sana yani. Imekuwa yani kidogo ni sawa na muda mdogo hivi. Ingewezekana tu Nadhani uongozi wa parokia wataangalia ikiwezekana tuzipate hizi semina angalau kwa kiasi fulani ili ziendeleze kutukomaza vizuri. Kimsingi semina ni nzuri na imeenda vizuri kabisa, ila muda umekuwa mdogo. Tumsifu Yesu Kristo.
Muda milele amina. Haya,
Kwa jina naitwa Joseph Ntandu, ni katibu msaidizi kigango cha Siu.
asante sana Josefu. Haya, kina mama wawili na baba mmoja wa mwisho. Mama mmoja wa kwanza.
Asante mkufunzi. Yaani hii semina mimi nikiangalia sijawahi kuiona nzuri kama hii yako. Wewe sijui Mwenyezi Mungu amekupa akili ya peke yako, utashi mwingi. Mimi nashukuru, yaani nimegusa sehemu nyingi. Na nikiangalia sehemu ambayo pengine tunaishi kuna mambo mengine magumu ambayo hata unashindwa kuongoza. Sasa kwa yale ambayo umetupa tunashukuru, lakini tunaomba semina ziongezeke, tufikiwe na hizi semina hata kule vigangoni ambako ndio kwenye shida zaidi. Mimi naitwa kwa jina naitwa Margaret Mungi, ni katibu wa kigango cha Ugaoga A. Asante.
Asante sana mama. Baba wa mwisho.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi pia nimefurahia semina hii. Kwanza nilivyoingia nilitarajia kuona mafaili makubwa umerundika pale mezani, lakini baadaye nikashangaa unaendesha semina, unafikiria alafu unatoa mistari ya kwenye Biblia. Kwa hiyo ni changamoto ambayo imeniweka mimi katika mazingira ya kujiuliza, labda ningemuuliza Mungu, hivi mtu huyu umeumba moja tu au wapo na wengine wa namna hii? Na labda la mwisho, ninaweza nikapata semina hii kwenye maisha yangu au siwezi kuipata tena? Labda la mwisho, nilikuwa nafikiri kama itawezekana semina hii ifike walau kwa watu wa ndoa, baadaye iweze kufika kwa viwawa, maana yale makundi ndio huwa yanasumbua katika nani na kwenye mashule mbalimbali ambayo yako karibu. Au kama mpango utaandaliwa parokia pia, wanaweza katuma watu wachache wakaenda wakapewa ile semina wakawa wanaiendesha kwenye vigango pamoja na vituo. Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Boniface Mkotia, ni mlezi wa Iwawa, kigango cha Wabii.
Milele amina. Asante sana. Haya, mama wa mwisho.
Mama tuone.
Karibu. Karibu.
Mama ambaye alisema kama yule ambaye alisema mlezi wa watoto.
Yesu Kristo. Kwa kweli tunakushukuru sana mkufunzi kwa semina nzuri ambayo umetupatia. Naamini itatujenga katika familia zetu, ndoa zetu na hasa katika mazingira tunayoishi na katika jumuiya zetu. Kwa jina naitwa Elizabeth Sundi, ni mlezi wa watoto.
Asante sana. Baada ya hapo mimi nitarudisha kwa mwenyekiti ili aweze kumkaribisha baba paroko msaidizi, naona yupo sawa eh? Na mwisho basi anaweza kutufungia, lakini kabla ya hao kuna mwakilishi wa Radio Maria dada yetu Jenfrida, uje hapa utuambie na wewe umeonaje, alafu tumrudishie mwenyekiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Naomba wote tusimame tumpashie. Sasa tutaandika Pasco kwa kichwa. Sawa, tutaandika hivi mpaka tumalize. 1, 2, 3. Tumeshindwa eti, lakini tumeweza kuona yeye amebeba Biblia yote kichwani. Naomba tumpongeze sana. Haya. Lakini kwa namna pekee mimi nawashukuru sana uongozi wa Radio Maria. Ninamshukuru Baba Rais kwa kusikiliza ombi langu Kupata semina ya uongozi. Binafsi ilikuwa inanipa shida sana. Nikasema utume wa Radio Maria naona kama vile unazidi kuwa mgumu. Nikamwomba Baba anipatie walau semina ya uongozi ili tuweze kujua. Na imani wote mmepata kitu leo. Na mkitoka mtafanya kitu. Kristo. Basi ninawashukuru sana uongozi wa Radio Maria kwa kutupatia Pascal Maziku na ametulisha vya kutosha. Binafsi na mimi nimejifunza vingi, hasa uongozi. Hata mimi wakati mwingine huwa nakasirika, natuma bahasha bahasha zirudi kwa wakati, nafikiria hivi parokia ya Siuyu kuna viongozi kweli? Wala mimi leo nimejifunza kitu, nipongezeni. Kwa hiyo hiyo ndio ilinifanya sasa niweze kupata wazo la kuomba semina ya uongozi makao makuu, ili watu wajue uongozi ni nini. Uongozi ni nini, na itusaidie sasa tuweze kufanya majukumu ya kanisa kwa wepesi, kwa kushirikishana mambo mengi kwa upendo na kama tulivyofundishwa. Hilo ndio lilikuwa wazo letu. Na imani katika kampeni sasa ya mwezi wa 10, kila mmoja atajua majukumu yake ni nini ya kanisa, yeye ni kiongozi anapaswa kufanya nini. Tumsifu Yesu Kristo. Basi na mimi nimejifunza mengi, nimefurahi, nimeona ni siku fupi na hivi nilitoka nimeona kama nimetumia dakika 5 tu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ni hayo, ninawapenda sana. Na imani tutaendelea kumtumia Baba Pascal kwa ajili ya semina. Ni mwalimu mzuri sana kama mlivyoona, yani hachoki na hata maji hajaweza hata kufungua. Kwa hiyo ni karama yake. Kila mtu ana karama yake, yeye ni karama yake. Basi na mimi ni mvivu kuongea. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kwa namna ya pekee ni washukuru uongozi kwa makaribisho yenu. Hatukutegemea kwamba watu watakuwa wengi. Tuna kitu cha kusema sasa, tukirudi tutasema Baba Rais, watu walikuwa wengi, wameweza kufurahia semina, na wakati mwingine basi ataweza kumruhusu Pascal Maziku kuweza kufika kutoa semina wakati mwingine. Ninawashukuru kwa kupoteza muda kwa ajili ya sisi watumishi tusiokuwa na faida. Tunawashukuru sana, lakini tuendelee kubebana hivyo hivyo, kila mtu ana karama zake, tuendelee kusaidiana. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Paroko msaidizi tunakushukuru. Paroko tunawashukuru, na viongozi wote tunawashukuru sana, lakini pia nawakaribisha kwetu Siuyu. Tumsifu Yesu Kristo. Asante.
Asante sana Dajeni. Basi kabla tujamwanii mwenyekiti, kuna mambo mawili wameyataja hapa. Kwanza na mimi niwashukuru kwa namna ya pekee kwa kuniamini. Baba Paroko utatufikishia salamu. Baba Paroko aliwasiliana na dada yetu mwakilishi, basi hanifahamu, hatufahamiani, lakini basi alisikia hicho na akaona bana, hapana, yafaa tufanye semina kama hiyo. Tunafanya hizi semina pia kupitia Radio Maria, na kama huwa mnasikiliza, kwa mfano tulianzisha semina hii, tunafanya kila Jumapili, utasikia habari za nyumba aminifu saa 5 usiku mpaka saa 6. Kwa hiyo huwa tunatoa hizo semina endelevu za masuala ya familia, masuala ya ndoa na kadhalika. Tunashirikiana, wako wengi ambao tulijaribu kuwaunganisha. Si toka mwaka 2009 tunafanya hizi program, na katika ngazi mbalimbali, kama ni za majimbo, kama ni za kanda. Mfano kufunga mwaka wa familia tulikuwa kanda ya kusini majimbo 8. Sisi walituomba twende tukawaseminishe wanafamilia wawakilishi na halmashauri ya walei kutoka majimbo 8 yale ya kusini. Mtwara. Kwa hiyo tulifanyia Mtwara. Kwa hiyo walikuwepo na baadhi ya maaskofu, walikuwepo mapadri, walikuwepo na watawa. Basi tulifanya kwa pamoja kule, akiwemo padri marehemu sasa, Mungu amweke mahali pema, Padri Kidavuri aliyekuwa anashika kitengo pale baraza la maaskofu. Lakini zaidi sana kuna baadhi ya maaskofu alitushauri tuyaweke kwenye maandiko haya.
Tuandike vitabu. Mpaka sasa kuna kitabu kimoja kilishatoka. Kuna wakati kilikuwa hapa jimboni, lakini watu kwa sababu hawajui hakikununuliwa, tukahamisha tukapeleka kwa wanaotaka kununua. Vilikuwepo hapa. Kuna kitabu kinaitwa Raha ya Sakramenti ya Ndoa katika Nyumba Aminifu, kilikuwepo hapa bookshop. Baadaye tukavitoa vyote tukapeleka kwa wanaohitaji, kwa hiyo tukahamisha. Ila huko tunapoendelea mnaweza mkakipata. Hicho kitabu kilipitishwa na Mwashamu Askofu Liberatus Sangu wa Shinyanga. Lakini kuna kitabu kingine sasa kwa ajili ya masuala ya vijana ambacho wameshakipitia wanazuoni majialimu. Kuna masaisho tunarekebisha, lakini pia leo hii au kesho nilikuwa nimeombwa nikipeleke baraza la maaskofu wakipitie pia. Kina kurasa kama 200 hivi cha masuala ya urafiki na uchumba mwema katika nyumba aminifu. Kwa hiyo hicho na chenyewe hivi karibuni kinaweza katoka, kwa sababu wanakipitia majialimu kuweza kusaidia, kwa sababu sisi tunatamani tutoe mafundisho ya Kikatoliki, na kwa mafundisho ya Kikatoliki unapotoa hata kama ni kitabu, hata kama ni kidogo, yafaa kipitishwe, kipitiwe na wenye mamlaka ya kufundisha. Sio tukapeleka mafundisho potofu, tukakufundisha heresi, alafu tukapata tabu kwa sababu tutawapotosha watu. Kwa hiyo wakipitisha mababa kinakuwa na heri, kwa sababu ina maana kinaweza kufundishwa, kinaweza kutumika kufundisha wanakanisa wa Katoliki. Hivyo hicho pia kinaweza kutoka. Kwa hiyo mtapata hayo pia kwenye hilo. Ila kile ambacho kilishatoka mnaweza mkakitafuta au hata mkaagiza. Dada Jeni tena ndio huyu alikuwa kuvituma huyu. Alivituma akavirudisha Dar es Salaam. Vilikuwa hapo. Kwa hiyo mnaweza mkakipata hicho. Lakini kuna kingine ambacho anacho Mwashamu Askofu Nzigilwa, yeye kwa masuala ya mawasiliano na nini, lakini Mwashamu Baba Askofu anakipitia ni cha masuala ya afya, masuala ya wanasema mbinu A to Z kadiri ya maandiko matakatifu ya kujikinga na ukimwi katika nyumba aminifu. Kwa hiyo humo kuna dozi za kutosha na unaweza kuwa unachanganya tu, kwa sababu ni A to Z, ina maana A B C D mpaka Z. Kwa hiyo mtu anaweza kaamua nikachukua A na B nikatumia hiyo nikajikinga, hata kama naishi na virusi vya ukimwi nikawalinda na wengine wasipate, na mimi nikaishi kwa matumaini. Nikachukua labda C, B na E nikachanganya hizo nikaziishi hizo hivyo, yani ndio kina nani hivyo. Kwa hiyo na chenyewe wanakipitia ili kiendane na mafundisho ya kanisa. Kwa hiyo kwa upande wa kuandika tunaendelea kuandika, na kuendelea upande wa semina tunaendelea kutoa katika ngazi mbalimbali. Kwa hiyo ziwe za kimajimbo, ziwe za kikanda, ziwe za kiparokia, ili mradi watu wana kiu, wanahitaji. Na mara nyingi mimi nafundisha na mke wangu. Kwa hiyo katika semina kwa mfano kama ni za ndoa za familia, mimi hapa nafundisha na mke wangu, ili nikisema mimi siku zingine naosha masufuria aseme muongo, si tuko naye. Kwa hiyo hiyo na yenyewe mababa wamependa, kwa sababu kama ni semina ya ndoa mmeita, au sijui ni wachumba, mtu na mke wake, mtu na mchumba wake, au kama ni wanandoa mtu na mke wake, alafu unafundisha peke yako, unaweza akasema huyu anatudanganya, si ndio? Kwa hiyo mke wako uwe naye pale. Tunamshukuru Mungu, sasa hivi tumeanza mwaka wa 19, bado ni vijana sana wa maisha ya ndoa ya Kikatoliki. Kwa hiyo mke wangu Melania, kwa sababu jana tumekuwa haraka basi sikuweza kuja naye. Kwa hiyo huwa tunakwenda hivyo, na tulianzisha taasisi hii Maternal Life Tanzania, ambayo imesajiliwa kila kitu. Kwa hiyo tunashirikiana na taasisi zingine kama tunashirikiana na Radio Maria, na uongozi wa Radio Maria. Mimi nilipoanza kufanya kazi Radio Maria niliwaambia mimi na taasisi, wakasema bana ni nzuri. Kwa hiyo wakati mwingine mimi naitwa kama taasisi, wakati mwingine kama ni Radio Maria wakipanga basi tunafanya, na ndio maana hata kipindi wakasema kianzishwe pale Radio Maria. Kwa hiyo kinakuwepo pale kila Jumapili Saa 5 usiku mpaka saa 6 na Jumamosi saa 5 mpaka saa 6. Kwa hiyo mkienda mtasikia. Lakini kwenye mitandao ya kijamii ndio nao tunachukua vitu kama hivi. Kwenye mitandao ya kijamii pia kuna YouTube. Kwa mfano leo naweza nikapakua baadhi ya mafundisho haya. Ukiingia kwenye YouTube, ukiandika tu Maternal Lives Tanzania, Maternal Lives TV, ukibofya pale utaona mafundisho mbalimbali ambayo tunayatoa live. Lakini pia kwenye Facebook utapata Maternal Lives TV. Kwenye Facebook unapata. Umeona? Hata upande wa Radio Maria ukienda kwenye Facebook utapata. Unaweza kaandika tu familia bora katika nyumba aminifu. Ukiingia kwenye Facebook ukaandika familia bora katika nyumba aminifu utatukuta, kwa sababu ni kipindi ambacho tunakiendesha kwa muda sasa. Kwa hiyo unaweza kaendelea kusikiza pia hata yale yaliyopita. Kwa hiyo nawaambia hivyo kwamba tunajaribu na sisi kutoa mchango wetu hicho tunachokiweza au hicho Mungu ambacho anapenda tuwashirikishe na wengine. Lakini tunatamani mara kwa mara tuwe tu karibu na kanisa, wakituambia fanyeni tufanye, tuwe na utii kwa mababa. Hawa mababa zetu ndio wenye mamlaka. Kwa hiyo wakitutuma tunafanya, na sisi, na hata mimi na wewe na wewe ukitumwa ufanye. Kwa hiyo kuna semina za ndoa kama za ndoa, kuna semina sasa hivi tunaendesha za wajane na wagane, kwa sababu anasema nyinyi mmetuacha. Kwa hiyo kumbe na yeye bado anawajibika kama mwanafamilia, ni mjane, anaishije? Kwa hiyo unakuta Timotheo wa kwanza sura ya 5 kuna wajane walio wajane kabisa kabisa, kuna wajane ambao wanaweza bado wachanga, kuna wale wazee, kuna wengine vijana bado wanaweza kuolewa kufanya. Kwa hiyo hayo yote tunatoa. Unaona hiyo, wajane na wagane, wa baba wakifiwa na wake zao ni wagane. Kwa hiyo wenyewe wana wajibu bado kulea familia zao, lakini kama mtu anahitaji kuoa, tunawaambia ni masuala ya kichungaji, waone hao mababa, watakupa ushauri mzuri, basi mtu anaweza akapata nafasi, kwa sababu ndoa ya Kikristo inaenda mpaka kifo. Kwa hiyo kifo, Warumi sura ya 7 na ya 8, kifo kinamtenganisha mtu, kwa hiyo na ile ndoa inaishia pale. Kwa hiyo anaweza akaoa tena au akaolewa tena na vitu kama hivyo, na kufuata sheria ya kanisa basi. Kwa hiyo hayo yote nimetaka kuambia tu kwamba msiwe na wasiwasi, yapo, tunaweka kwenye vitabu, tunaweka kwenye mitandao kama hivi, basi unaweza kuwa unafuata na kujielimisha. Kwa hiyo baba, tunawashukuru sana, lakini pia tunawashukuru wana halmashauri, mmejitokeza kwa wingi kabisa. Hili ni kundi la kwanza, naambiwa kuna jingine kesho tutakuwa nao. Basi tuendelee kulishana. Kumbuka hiki ulichokipata uwape na wengine. Hilo ndio huwa tunaliona la msingi sana, ni la msingi mno. Hicho ulichokipata, kama yule kijana alisema nifanye nini nipate uzima wa milele, Marko 10:17 mpaka 21, akaambiwa unazijua amri? Sasa nazijua toka utasema safi kabisa. Yesu akamwambia sasa unapungukiwa kimoja, nenda kauze hicho ulicho nacho hicho, si ndio? Na mali zingine hizo wape na nani? Wanaweza kuwa ni maskini walijui neno la Mungu, wanaweza kuwa ni maskini hawajui. Kwa hiyo tunatafuta ule umaskini wa roho huu wa kukubali kupondeka, kuwa fukara unayemtegemea Mungu, unayemtegemea, unajitoa, unamtegemea Mungu. Kwa hiyo huo ndio tunautafuta. Kwa hiyo hicho ulicho nacho wafanye na wengine waweze kumjua Mungu, wamtegemee yeye, na wawe tayari kuongozwa na kanisa, kuongozwa na hawa mababa, maaskofu na wasaidizi wao, mapadri. Hatuwezi kuishi hata kukua kiroho bila kupata maongozi ya kwao. Kwa hiyo ndio maana tunapowaambia na wengine, jamani, tuwasikilize mababa, watuongoze. Yaani niwahakikishie, hakuna padri anaweza kukupotosha ukaenda motoni. Kwa hiyo tukiwasikiliza, hata mama yetu Bikira Maria anasisitiza kwamba lolote atakalowaambia Yesu fanyeni. Kwa hiyo hawa ni mawakili wa Kristo. Kwa hiyo ina maana wanapotuongoza katika maisha yao ya kiroho watatusaidia, tutafika kwenye uzima wa milele. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Poleni, muda umeenda sana, wengine wanatoka mbali, wachache wameshaondoka. Basi nirudishe kwako mwenyekiti, utatukaribishia padri kwa ajili ya neno na baadaye kutufungia semina hii. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Paroko msaidizi, mwezeshaji wa semina hii, mwakilishi wa Radio Maria, viongozi wote, uhai nini? Ndugu zangu, nafikiri tumeshapata chakula.
Tulikuwa na njaa, sasa tumefanya nini? Tugawie na wengine. Hamtakuwa wachoyo. Usipotoa semina kama ulivyopata semina, utakuwa nani? Mchoyo. Nani? Mnapenda kuwa wachoyo? Mmeshiba? Basi bado mnataka kushiba zaidi. Kesho mfike, hamtakatazwa na mtu. Sawa? Basi baada ya kusema hayo, nitaomba basi kamati tendaji pamoja na makatekista tupange siku ili tuje tufanye tathmini na tuone namna gani tunaweza tukainjilisha. Sawa? Kama Ijumaa au Jumanne. Ijumaa, Jumanne na mwenyekiti. Fanye Ijumaa au Jumanne ijayo. Katekista? Ijumaa hii. Basi naomba tukutane Ijumaa kuanzia saa 3, viongozi, kamati tendaji, vigango vyote, halmashauri pamoja na makatekista. Kwa sababu mara nyingine tunapopata semina hii tunatakiwa na sisi tukapeleke neno kwa watu. Tunapopata sisi tunabaki kama sisi. Si ndio inakuwa hivyo? Kwa hiyo sasa hivi tutabidi tufanye nini? Tathmini. Basi baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na nitaomba kama itawezekana, kama tungepata semina kwa makundi yote kwa pamoja, yani waumini, ingependeza pia. Lakini kwa sababu ya muda tutaendelea kufanya tathmini na sisi kutoa neno la Mungu kwa watu wetu. Baada ya kusema hayo, basi mkaribishe paroko msaidizi na yeye aseme neno pia aweze kutuambia. Baba, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Nimesikia, nilikuwa sipo kwenye semina, kwa hiyo lakini kulingana na wachache waliozungumza wamesema sijawahi ona semina kama hii, sijawahi ona semina kama, na kama hujawahi ona semina kama hii, tutajua sasa umeiona, sivyo? Sasa umeiona. Kutoka hapo sasa tunataka, kwa sababu umeiona, ukifika kule, kwa sababu wewe ni kiongozi, tuone matunda yake. Tuone matunda kupitia parokia yetu. Sasa matunda ya ulichokiona leo ambacho ulikuwa hujawahi kiona, tukione kupitia kwa waamini wengine. Tusipoona hivyo sasa itakuwa ulikuwa unadanganya. Ulikuwa tu ni kuchochea tu, acha tu niongee. Lakini matunda ambayo tutayaona ni kupitia imani itakayoonekana kupitia uinjilishaji ambao mmepewa leo na mkufunzi Pascal. Kwa hiyo nyinyi wote sasa mnatumwa. Nyinyi ni mitume. Na sifa ama sifa za mtume, moja ni kwamba mtume haheshimiki, sawa? Utatukanwa. Unaongea lakini watu hawatatekeleza. Lakini kama mtume usikate tamaa, endelea kusisitiza. Sawa? Kwa hiyo nafikiri ni semina nzuri haswa masuala ya ndoa. Masuala ya ndoa yakiiva katika parokia, nayo imani inaenda juu. Kanisa la kwanza ni wapi? Ndani ya familia. Kwa hiyo familia zikiwa nzuri, miito inaongezeka na familia zinaleta waamini timamu katika kanisa. Kwa hiyo hiyo parokia itakuwa imesimama kiimani. Hili la ndoa ndio la kuzingatia sana. Kama atarudi hapa, atarudi kwa ajili ya semina ya ndoa kiparokia. Afadhali hata tuseme mlale huku, si kwani mmetoka wote?
Kuna shida gani? Kama na hiyo tuweke usipofika wewe tunaweka masharti fulani. Usipofika ina maana hujaoa, sivyo? Yeah. Kwa hiyo tunaanza kutafuta jinsi ya kubadilisha hiyo ndoa kwa sababu hauendi na mafundisho ya kanisa. Unapokuja hapa kama ulikuwa unapigwa, vichapo vinapungua, sivyo? Kwa hiyo ndoa kwanza tuzijenge na miito itaongezeka. Na watu vijana wataweza kufunga ndoa takatifu, sio za kule kutoroshana. Basi nafikiri mlichokipata mtakitumia katika kuinjilisha, sivyo? Na nawashukuru sana hasa kwa kufika kwa wingi kama viongozi. Mwitikio wenu kweli umekuwa mzuri sana, na mimi nilikuwa na hofu hofu, kumbe si huyu tumebadilika, eti tumebadilika kwa sababu kama viongozi mnaitwa na mnafika wengi hivi, kuna mabadiliko makubwa sana. Jipongezeni. Na sasa usikate tamaa. Mnaona mikiki mikiki tunayoenda kwenye mavuno, eh? Wengine wanakata tamaa, lakini ndio hivyo uongozi. Utatukanwa, utapandishwa pressure, lakini mliambiwa juzi kwenye misa ya kipaimara kwamba mnaweza mkawa na mapadri vichaa, si ndio? Mnasema yule padri ni kichaa, lakini maendeleo anayoleta baadaye ndio mnasema kumbe alikuwa sio kichaa. Sio kichaa. Kwa hiyo pole pole tunaendelea. Nipende pia kushukuru Jane Frida kwa kutuletea mkufunzi katika parokia yetu. Sio parokia zote. Nafikiri katika parokia, katika jimbo la Singida ndio parokia ya kwanza. Parokia ya kwanza. Jipongeze. Wengine watasema amependelea kwa sababu ni nyumbani kwao. Na mama Ngozi huvuta kwake, sivyo? Kwa hiyo kama amevuta kwake hamna shida. Na yeye anatamani pia parokia yake ionekane kwamba ina imani. Kwa hiyo tunamshukuru sana dada yetu Jane Frida. Kwa hiyo na katika majitoleo yenu ya Radio Maria mwaka huu mmefanya vizuri sana. Namba 4 kijimbo. Zile harambee tulikuwa tunaenda hapa mikiki mikiki, wanaume wanawake, wanaume wanawake, wanaume wanawake. Ikifika mahali fulani wanawake wanasema hapana, wanaenda juu. Hivyo hivyo tukaenda juu sana na tukaja namba 4. Kwa hiyo sasa hivi tunatafuta namba 1. Hata maneo tunaweza tukawapiga chini, kwani kuna shida gani? Tunaweza ama hatuwezi? Yeah, tunaweza tukaja namba 1. Kama tunaweza tukatoa mavuno hata Radio Maria tunaweza tukaichangia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunampongeza sana dada yetu na tusimwangushe hata katika mwezi wa 10, sivyo? Mwezi wa 10 tusimwangushe tena, tuende namba 3. Tusiende sana. Tunaweza tukafika namba 1 na tukaanguka tukaja mwisho. Kwa hiyo hatua kwa hatua, sivyo? Tuje namba 3, namba 2, namba 1. Kwa hiyo mwezi wa 10 mjiandae, sivyo? Kwa kuchangia Radio Maria. Pia ni mshukuru kaka yetu, kaka yangu, anaitwa Pasco?
Maziku.
Pasco. Kwa hiyo Pasco Maziku.
Ndiyo. Maziku.
Maziku. Pasco Maziku kwa kutoa muda wake kutoka Dar es Salaam mpaka kufika parokia yetu, na akafika kwa utayari wake binafsi kwamba anakuja kutoa semina kwa watu ambao hawafahamu na hajui kama watafika, na akafika, sivyo? Basi tunawapongeza sana. Mungu aendelee kukubariki na akupe neema na hekima ya kutoa semina kwa watu wengi, ili wa wengi waweze kubadilika.
Badilika. Sisi kama wachungaji, sisi kama mapadri tunahubiri kila siku. Kwa hiyo wengine wameshatuchoka. Kwa hiyo wakiona mtu mpya, wacha nisikilize kwanza. Anapata moja, sivyo? Akiniona hivi kwa sababu labda tulibishana kwenye mavuno, anasema leo hata naeka pamba huku. Sisikilizi leo. Kwa hiyo wakati mwingine ndio maana tunaleta semina, kwa sababu hatuwezi tukajua kila kitu. Hatuwezi tukajua kila kitu. Yeye ni mwanandoa. Atajua, atawapa vidonge vyote vya ndoa kuliko jinsi naweza nikatoa mimi. Kwa sababu mimi sijaoa, sivyo? Lakini yeye amesema na mke wake hapa. Kwa hiyo atawapa vidonge vyote vinavyo mikiki nao ipitia kwenye ndoa yote, sivyo? Hiyo basi tunakushukuru sana na tutazidi kukuita tena. Tutakuita sasa kama parokia. Tutakuita kama parokia sasa. Uje kutoa semina ya parokia, sio ya viongozi. Sababu hao viongozi wamesikiliza lakini hawajapata vizuri. Hawataenda kutoa ile mistari ya Biblia walikuwa wanasema. Mtaitoa kichwani. Lakini wewe ukija unatoa hapa, kila mmoja mpaka anatamani. Kwa hiyo sasa watu wote wa parokia afadhali tu mwakani tujipange vizuri, tumkaribishe masuala ya ndoa. Hata vijana ambao wanahisi wako katika njia ya uchumba, wote wafike. Wapewe dozi, wajue kwamba ndoa ni nini kabla ya kuingia pale, sivyo? Kwa hiyo tunakushukuru sana. Hiyo basi kesho semina inaendelea, nafikiri ataanza tena mwanzo. Kwa hiyo kama umepata leo hujapata, kuna pointi ilipita, rudi tena. Nyinyi wengi ni wasiuyu, mrudi muendelee kupata mengi, sivyo? Kwa hiyo tutamshukuru alafu tufunge. Tunambariki kwanza, sivyo? Tunambariki na wimbo. Tusimame. Kwa hiyo mtasikiliza. Ni baraka kutoka kwa Mungu, kweli kweli, ni baraka kweli, ni baraka kutoka kwa Mungu, kweli kweli, ni baraka kwa Pasko wetu, ni baraka kwa kutufundisha, SIUYU na kwa paroko tunamshukuru sana. Paroko amejaribu sana kuleta semina nyingi, kuleta semina za charismatic. Hizi ni semina za uongozi, anatoa watu Dar es Salaam. Semina za charismatic anatoa watu Dar es Salaam. Ni kitu ambacho anaona cha kwanza kufufua imani. Mambo mengine mavuno yanatoka kwa sababu kuna mbegu kidogo ya imani, sivyo? Kwa hiyo tuendelee kuomba na tuendelee kuwaombea wote afya njema, na mtakaposafiri kwenda nyumbani mfike salama. Haya, tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaukimbilia Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tuokoe siku zote, kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya viongozi wetu. Tunakushukuru kwa zawadi ya mkufunzi wetu ambaye ameweza kufika na kutoa semina kwa viongozi wetu. Tunaomba Mungu aendelee kumjaza hekima inayotoka kwake na busara ili aweze kuelimisha wengi hasa kwa nyanja za uongozi, ili waweze kuwafikishia na wengine katika jumuiya na katika parokia. Hivyo basi tumuombe Mungu kila wakati aendelee kutupa neema ya kuishi katika imani, imani ambayo inatupa nafasi ya kufika mbinguni. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Takia jioni njema.